Mwalimu alipokuwa anakaribia mwishoni kabisa mwa safari yake ya maisha, kitandani pale hospitalini, alisema ana uhakika anaweza asirejee Tanzania, kwa maana alikuwa ameshaona amefika mwishoni mwa safari yake ya uhai.
Mhm. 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 Mhm.
Alisema kawaambie kule nyumbani wa Tanzania waipende nchi yao kama wanavyowapenda mama zao.
Penda.
Basi na mimi naomba nipige mstari kauli hiyo kwa kuendelea kuwakumbusha ndugu zangu nyote tuipende nchi yetu kama ambavyo tunawapenda mama zetu.
Mhm. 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 Penda.
Hilo kubwa kabisa.
Mhm.
Na sasa unaweza kujiuliza tuipendeje? Timiza wajibu wako popote ulipo. Timiza wajibu wako popote ulipo kwa nafasi yako yoyote ile. Na mimi nimekuwa nikiwaambia watu, mtu mmoja alisema maneno haya kwamba dunia inaharibika sio kwa sababu ya watu wabaya, dunia inaharibika kwa sababu ya watu wema wasiochukua hatua.
Ni watu wabaya pika hiyo
Watu wema chukueni hatua, watu wema chukueni hatua, tuipende nchi yetu kama tunavyowapenda mama zetu.
mama zetu.
Mimi nimesema tukatae wahuni. Ehe, tukatae wahuni kwa sababu wahuni sio watu wazuri, ndio wanahujumu nchi yetu. Na hatua ya kwanza tutafanya ni kwa watu wema kutimiza wajibu wao.
Mhm. Wajibu.